Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Bana, kama bado hujasubscribe Abuu Jadawi Online TV, hakikisha unafanya hivyo kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya kupata taarifa zote ambazo zinahusu masuala mazima yanayohusu dini yetu tukufu ya Kiislamu na yale mambo mengine ya kijamii ambayo hayatoki kwenye mipaka ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Sasa leo kupitia Abuu Jadawi Online TV nataka nikusogezee moja ya taarifa ambayo iko trendi sana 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 sana, hasa kwenye upande wa waimbaji wa kasida. Huyu kijana ambaye nataka leo nikusogezee taarifa yake anaitwa Raheem Daru. Ni moja pia wa vijana ambao wana muda mrefu katika uimbaji kwa wanaofuatilia pia kasida, lakini pia aliwahi kutikisa nchi na moja pia kasida yake nzuri sana amemshirikisha Johaina Abdallah, tunamswalia ilipata umaarufu mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Sasa hivi karibuni kupitia akaunti yake ya YouTube amerelease official audio pamoja na video ya kasida yake mpya kabisa ambayo inaitwa Atajwe. Kasida hii kwanza inamzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala na inahimiza watu kwamba wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamkumbuke popote walipo. Muhimu ni kuhimiza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumtaje kila mara, kila sehemu na kila ambapo tunapokuwa. Lakini utata ambao upo katika kasida hii ni aina ambayo amekuja nayo Raheem Daru. Utata ambao upo katika kasida hii ni aina ambayo amekuja nayo ya uimbaji kwenye kasida hii Raheem Daru. Moja ya vitu ambavyo kidogo vina utata ni alivyotengeneza hii kasida. Kikawaida ni kasida kali na nini, lakini kuna zile kwamba mbona kama usasa umezidi, yani kuanzia uimbaji kuna usasa, yani kuna usasa, lakini pia video yake kama ambavyo unaweza kuona ni video ambayo location zake, zile sehemu ambazo zimetengenezwa video hii, inaonekana kabisa kwamba kuna usasa katika kasida hii, japokuwa hakuna condition sana kwamba kasida lazima location zake ziwe hapa wala hapa, isipokuwa tu ni nadharia, watu wanasema hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tukaona isiwe tabu, pia tumtafute Raheem Daru ili tuweze kuzungumza naye na tuweze kujua hasa kwenye hili ambalo watu wengi wanasema kuhusiana na kasida yake, mbali ya kuwa nzuri na vitu kama hivyo, lakini kama usasa umezidi kwenye kasida hii, kwenye hili yeye anazungumziaje mwenyewe Raheem Daru?
Kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa kinakwenda kwa wakati shekhe. Kwa hiyo yani asli ya kasida, yani kasida tunakubali kwamba ina asili yake, ina uimbaji wake, ina mziki wake ambao umekaa kitofauti tofauti, lakini ili umshawishi mtu ambaye pengine hapendelei ile asili ya ule mziki wetu wa kasida wenyewe, sawa sawa, basi lazima umfuate kule kule aliko, kwa maana umtoe kule alafu ndo umvute umlete kwenye hii asli ili aweze kukubali ile asli yenyewe ya kasida. Unamfuata vipi? Ndio kama ulivyoona kwenye hiyo video, kwenye kasida ya Tajwe, kuanzia audio production, mziki umekaa tofauti kabisa. Lakini pamoja kwamba mziki umekaa tofauti, ila lengo halikwenda tofauti. Lengo ni kumwimbia Mwenyezi Mungu, tumwimbie Mwenyezi Mungu. Video pia tumeifanya kiutofauti, lakini mwisho wa siku kwamba hatujatoka nje ya maadili sawa sawa ya dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu haumzuii mtu kuvaa vizuri, haumzuii mtu kupendeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo kumtaja Mwenyezi Mungu, na ndio maana tuka change ili mradi kumshawishi pengine hata yule ambaye si Muislamu kukisikiliza hiki kitu ambacho tumekifanya ama kukitazama kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Hayo ndio majibu ya kwake Raheem Daru, mwimbaji wa kasida kutokea Dar es Salaam, kuhusiana hasa na kasida yake mpya ambayo inaitwa Atajwe. Sasa kama bado hujaiona kasida hii, nenda kwenye akaunti yake ya YouTube, andika Raheem Daru, itakuja pale, alafu utaiona kasida hiyo Atajwe. Then dondosha kule maoni yako kwamba ulivyoona hiyo kasida unaonaje, iko sawa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Hii ni Abuu Jadawi Online TV.